Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kwa kuendelea kutazama kipindi unachokienzi cha Mkulima, kipindi kinachokufunza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Msambweni ni mojawapo ya vijiji vilivyoko hapa Mombasa. Tunakutana na kikundi cha vijana ambao wanajizatiti kugeuza mnazi dhamana. Tazama wanavyofanya.
Mnazi ni mti maridadi si kwa umbo tu, bali pia kwa manufaa yake. Kutoka kwa huu mti mmoja utapata vitu vingi. Hapa Msambweni kuna kikundi cha vijana wanaojizatiti kuongeza mnazi dhamana.
Kwa kiwanda hiki sisi tunaongeza thamani kwa mabaki ya nazi, yani makumbi haswa. Tunatengeza kamba kupitia njia za kisasa ambapo tuko na spinning machines ambazo zina cheketa ile kamba inatengeza ile makumbi inatengeza kamba, alafu tunatengeza, kuna wanawake ambao wanakuja wanatengeza mazulia. Vile vile tunazalisha ama tunatengeza coco peat, ambapo coco peat ile inatumika na wakulima haswa wa miche ya mboga na wakulima wa maua.
Masalio ya mnazi ni rahisi sana kupata katika maeneo haya, kwani wakulima wengi wana minazi mashambani mwao. Hata baada ya kuuza nazi ama madafu, hakuna yule hutumia makumbi. Wengi hutumia nazi kwa mlo ama dafu kwa kinywaji.
Mabaki sana sana tunakusanya kwa wakulima ambao wako katika maeneo haya ya Msambweni. So kutoka Shimba Hills kule na maeneo ya huko ndani tunakusanya kutoka kwa wakulima wale ambao watakuwa wamepeleka nazi sokoni, wamebaki na yale mabaki, alafu kuna gari ambayo inachukua inatuletea hapa. Vile vile tunakusanya pia kwa viwanda ambao vinatengeza mafuta ya nazi, tunapata mabaki yale kule kwao.
Watu wengi wakiyatupa makumbi, Kapombe aliona ajira haswa baada ya kuchunguza bidhaa ambazo anaweza pata kutoka kwa makumbi.
Niliona kuwa tuko na opportunity na pia tuko na rasilimali ambayo haitumiki. Ndio nikafanya utafiti na baada ya miaka kadhaa nikaanza kazi hii.
Makumbi wanapoyakusanya kila wiki hawayatumii siku hiyo hiyo. Kwanza wao huyakusanya pamoja na kuyawacha yakauke kwa takriban mwezi mmoja ama zaidi.
Hapa tuko na makumbi ambayo yamekaa zaidi ya miezi 3 na makumbi haya ni zaidi ya 100,100. So tukishaweka hapa baadaye sasa tunanyunyizia maji ili wakati ya kuchakata zile fiber zitoke rahisi kwa makumbi haya. Tukishamaliza hivyo, wakati tunapeleka kwa mashini ambayo inasagwa hii, kwa kimombo tunaita defibering machine. So tunaleta kwa mashini yetu ya kusaga. Ambapo hapa huwa kuna operator atawasha mashini hii. Akishawasha basi anakuja ana start machine. Akisha start sasa anarusha makumbi kwa hii mashine alafu inasagwa. Mashine hii ni tumeibuni pia locally, tumetengeza hapa hapa kwetu Kenya. Ambapo pia ina changamoto ambazo zinatukumba, lakini tunaamini kuwa tutaweza kuitatua ili tuweze kuendeleza kazi hii. Changamoto ile ni kuwa teknolojia hii bado ni mpya huku kwetu, si kama bara Hindi kule ambao wamemaliza zaidi ya miaka 50 na hii teknolojia. Kwa hivyo tunakumbwa, kwa mfano hii inatumia moto mwingi sana. Unakuta wakati wa kusaga kwa masaa 4 tu utatumia zaidi ya stima ya shilingi 3,000 ama 4,000 ambayo ni hasara kwetu. So tunahitaji kugeuza mashini ili tupate mashini za ubora ili kuendeleza kazi kuwe vizuri. Ukishasaga vile basi utatoa mix ambayo iko na pit ambayo ndio hii iko hapa. Ukishapata hii basi tunakuja tunaichunga. Kishaichunga kwa screener yako unapata coco peat ambayo iko safi na iko tayari kutumika kwa wale wakuzaji wa miche ya mboga. Baadaye vile vile tunatoa fiber upande mwingine ambao sasa inaenda kwa mashini ya kutengeza kamba.
Bidhaa ya kwanza ambao wao hupata baada ya kusaga makumbi ni mchanga kwa ajili ya upanzi wa miche ambao kimombo huitwa coco peat. Halafu kuna kamba na mazulia. Uvumbuzi huu wa kuongeza mnazi dhamana umemfaidi sana si haba.
Kusema kweli imenisaidia mimi kibinafsi na wale watu ambao wako Wanahusishwa na kazi hii. Maana kuna wale wanapata ajira ya kukusanya na kuleta makumbi hapa, kuna wale wataajiriwa katika shughuli ya kusaga na kutengeza kamba. Kwa hivyo inapeana ajira directly na indirectly kwa vile watu 10 kuendelea huko. Mkulima pia anafaidika, maana katika ile makumbi yale alikuwa akitupa, sasa anapata hela kwa kutuuzia yale makumbi.
Kilimo cha mnazi kina faida nyingi sana mbali na zile Kapombe na wenzake wamevumbua. Ni jukumu la kila mpwani kufanya utafiti na kulivumbua.
Ningependa kusema kwamba ukulima uko na rasilimali nyingi ambao sisi kama wapwani bado hatujatekeleza. Na tukitia bidii katika ukuzaji ule wa mimea kama minazi, ziko faida nyingi tu ambazo tuweza pata. Kama hapa tu kwetu umeona tunaongeza thamani kwa yale mabaki ya nazi ambayo kitambo ilikuwa haifanywi hivyo. Kwa hivyo tukiendelea na utafiti na kuboresha sekta hii, naona itasaidia nchi hata katika kupeleka ule uchumi kwenda juu, na tukiajiri vijana na wale wamama pia wako kule mashinani, tutaweza kuendeleza na ile ajenda ya serikali ya chini kwenda juu, yani bottom up. Kilimo cha mnazi kina faida tena nyingi sana tu.
Basi vijana msiachwe nyuma, wengi wenu mko na miti hii majumbani ama kwa shamba jirani. Bado kuna vitu vingi mnaweza pata kutoka kwa mti huu.
Mnazi iko na opportunities nyingi ambazo kama vijana anaweza kujiunga nazo. Kuna masuala pia ya usambazaji wa ujumbe ama information, masuala ya teknolojia ya IT, wanaweza tengeza app zile wasaidie wakulima, mavuno kupeleka sokoni. Iko na opportunities tu nyingi. Kuna maeneo ya kukuza miche ama seedlings ili kuuzia wakulima wengine. Kwa hivyo ziko nafasi ambazo zinapatikana. Shida tu ni ile information ambayo hawajajua bado, so wanafaa wahamasishwe wajue ile information ile. Pia tunahitaji pia support kutoka kwa serikali, maana sekta hii ni ngumu, maana ni sekta ambayo imesahaulika. Kwa hivyo support ni chache, kwa hivyo tunahitaji support nyingi katika hii sekta, haswa katika vijana ili waweze kuendeleza kazi hizi.
Soko za bidhaa hizi za minazi ni kubwa hata lisiweze kumalizwa na wakulima wa minazi eneo hili.
Soko sana sana tunapata mitandaoni na pia kwenda katika shows ama hizi exhibition, maonyesho ya kilimo. Kule kule tunapatana na wakulima ambao sasa ndo wanaweza kuendeleza kununua bidhaa hizi.
Tuimarishe kilimo, tujenge Kenya.
Ama kweli hakuna kitupacho kutoka kwa mnazi, na wote wakulima kwa wachuuzi wakifaidi kutoka kwa mti huu. Si madafu, si nazi, si mafuta ya nazi, si makumbwi, si fito, si mbao za kujengea, na hata mchanga wa kupanda miche unaojulikana kama cocopeat, ikiwa ni baadhi tu ya bidhaa zinazopatikana kutoka kwa mti huu. Basi ukitafakari kuhusu uzuri wa mti huu, wacha tupate vidokezo kisha tutamatishe kipindi chetu. Waraibu wa kileo hawajawachwa nyuma, kwani mti huu wa mnazi hata kabla matunda yake kukomaa kuwa madafu, wakulima wanaweza kuyachuma matunda haya madogo na kuoka au kipenda kuferment kileo cha mnazi, ambacho ni kileo kinapendwa sana maeneo haya ya pwani. Kumbuka kileo hiki hakina kemikali na bei yake si ghali, lakini unywaji wa kileo hiki kwa wingi una madhara mwilini. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza katika kurasa zetu za mitandaoni, Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.